Pikipiki zinatusaidia sana kufika katika maeneo mbalimbali, lakini matumizi yake yanatusababishia madhara. Uvaaji wa kofia ngumu ni muhimu, tena yenye kioo kama namna hii. Kofia hii anapoendesha dereva anakuwa salama zaidi, yeye pamoja na abiria wake. Kunakuwa kuna kikinga macho ambacho hawezi kupata madhara kwa kuingiliwa na mdudu au mchanga au vumbi, au wakati wa mvua unakuta abiria kama hana kofia ngumu anajificha kwenye mgongo wa dereva, kitu ambacho sio sahihi. Lakini tunao abiria ambao wanaopakiwa hawataki kuvaa kofia ngumu ya usalama kwa sababu pengine ya nywele zao au wanahofia maambukizi ya magonjwa. Kama una mawazo ya kuhofia maambukizi ya magonjwa, hakikisha unavaa kofia ngumu ndani, tanguliza kitambaa au vaa kofia ya aina yoyote ndani, kisha weka kofia ngumu kwa usalama wako. Lakini pia tunao abiria ambao siku hizi wanapokuwa wamepakiwa kwenye pikipiki wanakuwa wanachati namna hii. Sasa namna hii ni hatari. Naomba Watanzania mnaonitazama, hii ni hatari sana. Abiria anachati namna hii wakati pikipiki inafanya nini? Inatembea. Ni hatari. Lakini pia wako wanaoendesha pikipiki wakiwa wameweka simu zao namna hii, anapoteza umakini wakati anapokuwa akiendesha chombo hiki, kwa sababu kuna taarifa unaweza kuipata nzuri sana au mbaya sana ukasababisha ajali. Kwa hiyo uendeshaji wa matumizi ya simu sio salama. Endapo tu kama una mahitaji ya kuongea na simu, tunashauri kaa pembeni, sikiliza simu yako, kisha endelea na safari. Lakini ni rai yangu kwa waendesha pikipiki wote wanaoendesha pikipiki ambao wanajiita ni maafisa usafirishaji kusimama maeneo ya vivuko, kutoa msaada kwa wanaotumia vivuko vya watembea kwa miguu. Lengo hili ni kuhakikisha kwamba hata watumiaji wa barabara ambao wanatembea kwa miguu wanapata haki yao ya msingi ya kuvuka maeneo salama. Umeona eh? Hapa huyu mtu anakuwa pengine mavazi ya kike yanakuwa yanateleza. Mmeshaelewa? Na wale wenye mavazi marefu lazima afanye nini? Ayakunje. Tumeelewana? Mnanielewa?
Ndio.
Unapompakia abiria yako mpe masharti kwanza ajielewe vazi lake alilovaa. Kama ni refu alikunje, alibane vizuri. Akikaa asikae mkao huu sio salama. Mavazi ya kike mengi yanakuwa kama yanateleza, si ndio? Sio kama haya yangu ya kikamanda. Tuko pamoja?
Ndio.
Haya, wakati wa kupanda sasa, akishapanda huyo abiria, tumeelewana? Mkao salama ni huu, sawa eh? Mkao salama ni upi?
Huo hapo.
Huu hapa ndio mkao salama, kwa sababu anaweza akashika vizuri pikipiki yake, sawa eh? Na kuondoka salama. Lakini wakati amepanda, kama huyo nywele zake ni ndefu, mpe kofia ngumu, mwambie weka kitambaa, vaa kofia ngumu. Tumeelewana?
Ndio.
Na wewe dereva, unapokuwa ukiendesha pikipiki yako, abiria yako mwenye mavazi marefu waambie kabisa, kama amekaa mkao pia alikunje, alibane kwenye mwili wake. Vazi likiwa refu au ile mitandio tunao mitanda mirefu, lazima itashika kwenye nini huko? Matokeo yake
Ajali.
na unaweza kujikuta unamwacha mwenyewe chini, sawa eh? Awi kingine, wakati wote muambie na abiria wenu, na nyinyi pia muwe mabalozi wazuri, wasome number plate, ili ukimwangusha naye akusaidie kutoa taarifa, maana mkiwaangusha mnawaacha barabarani, mnapotea. Tuko pamoja? Tumewahimiza hawa watu kuto kutumia kilevi. Kwa hiyo endapo tu watatumia vilevi, ni afadhali wapumzike, wasiendeshe vyombo vya moto. Lakini pia kama watakuwa wana wateja ambao ni abiria kuwapakia wamelewa, wasiwapakie abiria waliolewa kwa sababu ni hatari. Watakuwa wana miumbo na kusababisha ajali barabarani. Mwisho kabisa niseme, dereva huyu nampima kilevi kuona kwamba zoezi langu la leo baada ya elimu ni kuthibitisha kwamba madereva wote wa hapa kijiwe hiki cha stendi kuu wako salama. Naomba kile kipima ulevi.
Sogea wewe na wewe nini?
Pima kilevi. Kama unapuliza moto, utapuliza kama unapuliza moto ili kuona kama umelewa au la. Endelea, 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 endelea.
Tumpashie matatu kwake.
Pasha, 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 pasha. Panda!
Maafisa usafirishaji.
Maafisa usafirishaji.